Ati badala ya miaka 5, miaka 7. Wakenya wanauliza, jameni, Apostle, ombea Kenya ili Mungu awaelekeze roho zao. Wakenya hawataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi ati wa kusema uongeze hata siku moja kwa serikali ya Kenya Kwanza, hawatakubali. Vile vile mkileta hiyo mambo tena kodi, it is not, it is Wakenya wameumia. Mkenya yote ambaye ako na mshahara analipwa, anachukua whatever a payslip, analipa utake usitake, kitu inaitwa housing levy, ushuru, ushuru kila mahali. Nchi ni nchi ya ushuru. Naona safari hii Zakayo asiposhuka, naona mti utang'olewa kutoka na mizizi yake, yaani mti na mizizi itang'olewa na
Nataka niwaombe sana kwa niaba ya wananchi. Tangu serikali ya bottom up ije, kile kitu wameongeza kutoka bottom kwenda up imekuwa ni ushuru. Ushuru ukipanda, haujalishi kama we ni mtu wa Kenya Kwanza ama wa Azimio, mafuta ikipanda, nauli ikipanda, kila mtu anaumia sawa. Finance Bill 2023, Finance Bill 2024. Sasa tuko tunaambiwa ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza inataka kurudisha ile ushuru ilikuwa imetolewa na vijana Gen Z. Hiyo bill ikatupiliwa mbali na rais. Na waomba waheshimiwa wabunge, sababu mambo haya Bwana Mbadi ako anayaleta bungeni, sio mambo ambayo ninyi mnaenda kupiga kwa niaba ya Ruto ama kwa niaba ya Raila ama Kalonzo ama Wamalwa, ni kwa niaba ya hawa wananchi wako hapa. Mkipitisha hiyo finance bill ambayo inarudishwa, huo mzigo, the burden of taxation will get heavier on the people of this county and the people of this country.